Kumekuwa na wimbi kubwa kwa sasa hivi, wasanii wakilalamika kwamba ngoma zao zimeibiwa, tena na wasanii wakubwa. Wasanii wa underground wamekuwa wakilalamika sana sasa hivi ngoma zao kutumika na wasanii wakubwa kwenye kazi, kuanzia single zikitoka mpaka kwenye ngoma ambazo zinatoka katika album. Hivi karibuni mwanamuziki Hanstone ameachia EP, na katika ile EP kuna ngoma mojawapo kwamba ameiba kwa mchizi ambaye tuko naye sasa hivi kupitia EAST Africa TV. Mambo vipi?
Bana poa bro.
Shwari.
Kama kawa.
Mbona kinyonge?
Da, mazingira si unajua.
Au ndo bado una uchungu wa kuibiwa ngoma?
Na uchungu sana bro. Sana.
Okay. Wanakufahamu kama nani?
Ya, mi naitwa Opy Boy Classic, Opy Boy. Ya, ndo jina hilo hapo linatambulika. Ya.
Na ngoma yako ilikuwa inaitwaje?
Ngoma yangu, ngoma ninazo nyingi pale YouTube, lakini ngoma ambayo amechukua Hanstone inaitwa Boya. Boya, yeah.
Yaani YouTube ndo inajiita hivyo Opy Boy.
Naitwa Opy Boy YouTube, Instagram pia hivyo, lakini nyimbo ambayo kaichukua dogo ni Boya, ambayo ya
Ya YouTube ya search Opy Boy Boya anaipata hiyo ngoma.
ngoma unaandika pale Opy Boy Classic au Opy Boy, uki search pale zinakuja nyingi, lakini kuna nyimbo ina video, nyimbo zina video tatu. Kuna nyimbo moja inaitwa Boya, unaweza ukaingia pale ukaicheki. Ni nyimbo ambayo nimegharamia sana, sababu video yake ipo vizuri
Ni kama bei gani?
kwa kweli sikumbuki, lakini ni hela nyingi, kwa
Roughly imefika 500,000.
500,000 imekaribia.
Karibia. Hiyo ilikuwa ni audio tu.
Hiyo ni video.
Video kumbe cheap, yani video ya 500,000 tu safi.
Safi, si unajua, lakini kitu ambacho
Kulikuwa kuna nini kwenye video? Hamna magari, labda models nini au masela tu ile wana yani.
ni nyimbo ambayo tumeshuti, tuseme imechukua location ya mbali kidogo, lakini haina watu wengi sana, ila iko vizuri sana. Yeah.
Na hiyo video lini ambayo uliachia ambayo Hanstone kaiba hiyo ulohitaji kwa sasa?
Nyimbo ina miaka 3 video.
Ina maana
Yeah. Yeah, 2018 ndo niliachia nyimbo video. Mpaka sasa hivi maana yake ina miaka 3. Sasa nashangaa dogo kachukua, na ni mtu ambaye namjua, umeona. Unajua unavyomzungumzia Hanstone, Hanstone kwanza mimi nafahamu kama Hasani. Yeah, Hasani.
kamili sasa. Na yeye
Ananifahamu kama Opy Boy. Yaani yeye ananifahamu kama Opy Boy, lakini mimi namfahamu kama Hasani. Na wengi waga wanachapia sana, wanajua Hanstone labda ni mtoto wa Banza Stone, lakini ambalo sio.
Unaona mfahamu Hanstone kindaki ndaki.
Hanstone namjua vizuri na yeye ananijua, na nashangaa kwa nini kafanya hivi, sababu ni mtu ambaye alikuwa muda wote akinicheki Opy Boy na shida na hichi hapa, namsaidia. Sometimes ananiambia oya, nipo studio sielewi hata umeme, namtumia hela hata kidogo, tunagawana. Namtumia, kumbe ndo sometimes anarekodi nyimbo yangu nilikuwa hata sijui, umeona. Hasa ni mtu ambaye amefanya kitu kibaya sana ambacho
Pengine labda hiyo huo wimbo pengine mlishiriki wote kuandika, ndio maana labda naye akawa na haki, labda pengine wewe utumii tena, yeye akaamua kuutumia.
hapana. Ile nyimbo ni nyimbo yangu, nimetunga mwenyewe, nimeandika mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo ni issue ambayo yeye haimuhusu, ni nyimbo tu sema alikuwa anaijua. Sababu hata mimi nyimbo zake nazijua. Nimekaa naye lebo, umeona?
Umesema wimbo wako unaitwaje?
Boya.
Boya, na ambao yeye ameuachia.
Unaitwa Boya.
Yaani hivyo hivyo jina.
Hivyo hivyo hajabadilisha.
Copy and paste.
Yaani melody, mashairi hajabadilisha chochote. Kilichobadilika ni kwamba ya kwangu ina video na ina miaka 3 YouTube. Alafu pia mimi ni mtu ambaye sijapata nafasi. Yeye kapata nafasi kwenye nyimbo ya Yokote, kafanya, mtaa umemjua, umeona?
Ulijaribu kumtafuta baada ya hapo?
Yaani alivyoachia EP, kabla mimi sijajua chochote, kwanza nilipigiwa simu. Kuna washikaji walinipigia, oya, umeona mshikaji wako kaachia EP, mbona kama kuna nyimbo ya kwako kama kaiimba hivi. Nikaa sijaamini, kuwasha data, kuingia WhatsApp kwanza nakuta watu wamenitumia message kibao. Nikajaribu kudownload ile EP, kwanza nakuta nyimbo ya Boya ndo iko pale juu. Nikasikiliza nikaona kama mbona ndo ile ile nyimbo yangu, amefanyaje hajanipigia simu, angeweza kunipigia OP, naomba basi nyimbo tufanye au ya namba ninayo, nilimpigia namba mbili zote, nilimpigia Voda, Tigo.
Wewe namba yake unao ulimpigia?
Nikamcheki hamna, hajapokea siku hiyo. Kama kesho yake hapatikani, siku zinavyoendelea hapatikani, umeona? Lakini nikasema poa, nitamuona tu. Nikajaribu kuwacheki washikaji zake, akaniambia bana, huyu mtu sasa hivi hayupo, hatujui tunampata wapi. Nikajaribu kucheki interviews labda amefanya, hamna. Nakuta interviews za maproducer wake ambao wamtengenezea nyimbo, kina LG wanalalamika hata wao wenyewe hawampati na hajamshirikisha mtu yoyote kuachia EP. Umeona? Nikaona ngoja tutakutana. Lakini mpaka sasa hivi simuoni, namba yangu mimi nikipiga hapokei. Hapokei na hapatikani sometimes. Kwa ni issue ambayo kwanza inaniumiza, na
Mara mwisho lini mlikutana mliongea?
mara ya mwisho imeisha kama miezi miwili.
Ni kama miezi miwili, maana around kwenye mwezi wa 9 hivi wa 8 mliwasiliana.
Ya, yani hivyo tulikutana lakini hatukukaa sana kwa sababu tulikutana tu yeye ana mishemishe zake na washikaji zake, nikampa hi fresh. Ya.
Yaani kweli kwamba ilikuwa Wasafi.
Issue ya Wasafi hiyo mimi naona ni kweli, kwa sababu hata mara ya mwisho nilivyokuwa nawasiliana naye, sababu yule kuna vitu vingi tumefanya naye studio na nyimbo tulifanya naye kipindi hicho.
Ya, kuna ngoma ambazo sauti yake pia ipo, ngoma za pamoja hizo.
Sasa nikijaribu kumwambia bana, hivi vipi tunafanyeje? Au oya mwanangu tunafanyeje, wewe unajua wewe sasa hivi unaweza kuwa mtu mkubwa, si unajua? Nikimwambia bana tufanye basi, ananiambia mwanangu nipo chini ya Wasafi. Umeona? Kwa hiyo issue ambayo naijua ni kwamba ilikuwa chini ya Wasafi, lakini sijajua mpaka sasa hivi ikoje. Sababu ukiwa Wasafi pale unajua huwezi unaachia nyimbo ovyo kama hivi. Umeona? Hatujaona watu wanashare vya kutosha. Sasa sijui, sielewi kitu gani kinaendelea. Umeona? Iko hivyo.
Na wewe una mpango gani sasa baada ya yote kutokea?
Kwanza mimi mpango ambao ninao toka kwanza naona hiyo nyimbo yangu kaifanya, nilikuwa nataka kwanza nimuulize kwa nini kafanya. Amefikiria nini kufanya nyimbo yangu. Na mpango ambao ninao sasa hivi ni kwamba najua interview ataiona. Nataka afute nyimbo kabla sijafanya hatua zingine, kwa sababu nyimbo zangu zote zimesajiliwa.
Hizo hatua zipi ndio kusema?
Ni hatua za kiserikali, kwa sababu ni hatua ambazo nyimbo inajulikana, mtu ukikopi nyimbo ya mtu bila taarifa yoyote au ukiimba,
Kwamba utablock YouTube ama utaenda COSOTA mahakamani inakuwa?
naenda COSOTA.
Ah, umejisajili SOKOTA na ngoma tangu mwaka 2017.
Ya 2018.
Mwaka ambao umeachia kwa sasa.
Ya
Kuona kinao zote.
zote zipo, mashairi nimesajili, producer amesajili, beat. Umeona? Kwa hiyo muda wote naweza nikafanya hivyo, lakini ni mtu ambaye namjua, ananijua. Kwa hiyo hili swala naona kama kafanya makusudi. Sasa kama kafanya makusudi na simu zangu hapokei, inapofikia ni kwamba mimi natakiwa nipate haki yangu, umeona? Natakiwa nifanye hivyo.
Na lengo la kwenda COSOTA nini? Kwamba kulipe pesa, afute huo wimbo au inakuwaje?
Ikishafika huko maana yake mimi natakiwa nilipe.
Kama kiasi gani?
Tutaangalia sababu
Yes, zinakuwepo. Mfano wewe umenichafua, mimi ukinichafua nakwambia bana nilipe milioni 500 umenichafua. Nimeathirika kisaikolojia hivi na hivi, wewe kama bega.
yani kwa
Au ndio ile 500,000 ya kurekodi wimbo.
hapana.
Akikupa 500,000.
Hiyo 500,000 ni gharama ambazo zilitumika tu kawaida, yani kwa muda ule ambao nimekwambia kwenye kushoot nini, lakini sio kwamba ndo gharama za nyimbo yote hadi kurekodi audio kila kitu imezidi. Umeona? Imezidi hapo. Sasa mimi mwenyewe nyimbo imeshakaa miaka 3. Nyimbo sitaki mimi nianze kuimba, naenda sehemu naimba nyimbo naonekana labda nyimbo ni ya nani? Ni ya fulani, ni ya fulani. Nyimbo ni ya kwangu. Inatakiwa mimi nifanye ninavyopata show nikiimba basi watu wajue nyimbo ni ya kwangu. Sasa yeye nyimbo anaiacha YouTube, halafu nyimbo ni ya kwangu, amepandisha kwenye YouTube yake.
Kwa hiyo leo akifuta ile ngoma YouTube kwake basi mtakuwa mmemalizana kirosa.
Yaani kwa sasa hivi akifuta ngoma mimi nafikiri tutakuwa imeisha.
Imeisha.
Lakini siwezi kumtafuta tena.
Utamtafuta nini wala mdai chochote. Utaki tena 500,000.
500,000 siitaki. Ngoja nikwambie kitu. Hanstone ni mtu ambaye namjua hata maisha yake najua vizuri, vizuri sana. Najua tulikuwa tunashare vitu vingi. Umeona? Bahati nzuri mimi nilikuwa nafanya mishemishe zangu, lakini yeye hana mchongo wowote. Kwa hiyo tulikuwa tunashare vitu vingi. Anakuja upi na shida na hichi au hivi, mimi namaliza sababu mimi nimekuja kuhangaika hapa, yeye yupo town tu hapa. Umeona? Kwa hiyo ukiachana na muziki mimi nilikuwa nafanya mishemishe zangu. Kwa Kwa hiyo mimi ninavyokuambia kwamba sina shida na hiyo hela kwa muda huu, shida yangu ni kwamba nataka watu wajue kwamba mimi ile nyimbo ni ya kwangu, kwa sababu nyimbo inaenda kufanya vizuri, afu inafanya vizuri ni nyimbo yangu mimi. Nataka watu kwanza wajue ile nyimbo sio yangu na yeye aifute. Umeona? Najua akiifuta mimi siwezi kumtafuta tena. Ya, labda yeye anitafute sasa hivi kwamba bana mimi nataka nikulipe, tufanye hivi nyimbo bana inafanya vizuri 1 2 3. Sawa, tunaweza tukamaliza. Lakini sasa hivi mimi nataka afute nyimbo YouTube. Ya, nyimbo ni ya kwangu na nyimbo nimeigharamia. Unajua unaposema 500,000 kwa mimi, 500,000 kwanza ya 500,000 ni hela nyingi sana kwa mimi. Ya, sina kipato cha kuweza cha kusema kwamba 500,000 ni hela ya kawaida. Ya.
Tunaaminisha vipi kwamba wimbo wa kwako? Hebu tuimbie kidogo.
Nyimbo aliyoichukua ni Boya, ambayo verse ya kwanza iko hivi: ulinifanya kichwa nazi boga na akili ukaichanganya, mapenzi niliyaweka wazi roda, ukaniona sina maana, na ukanifanya ninyenyekee mama, eti kufa tufe wote, mapenzi sio robo eti nijaze kibaba, nikianguka uniokote. Kwangu ikawa mapenzi upofu na kwako sioni, usiku baridi mithila jokofu, ntalala na nani mama? Na ukanifanya ninyenyekee mama, eti kufa tufe wote, mapenzi sio robo eti nijaze kibaba, nikianguka uniokote. Kwangu ikawa mapenzi upofu na kwa... Ni nyimbo ambayo nikifika sehemu nikiimba, sehemu yoyote ile inawagusa watu. Nafikiri ndio maana inafanya vizuri, kwa sababu hata pale YouTube kwake natembelea sana, naona ni nyimbo ambayo watu wana view sana, lakini ni nyimbo yangu. Umeona? Labda kwa vile mimi sina watu labda wa kuweza kunifikisha sana mjini kama yeye alivyokuwa na watu ambao wamemfikisha mjini, ndio maana nyimbo yake inaonekana inaenda, lakini nyimbo yangu, umeona? Na ni nyimbo yangu ambacho namwambia Stone hii nyimbo afute YouTube, afute kabla hatujafika mbali sana. Ni mwanangu namjua, najua simu yangu akiona anajua kabisa nataka kumwambia nini, au anajua nilichokifanya, ndio maana apokee simu zangu. Yeah.
Okay, Hanstone, huyu ni OP Boy anakuambia kwamba ufute ngoma yake, usipofuta basi 500,000 itakuhusu, sheria itafika mpaka COSOTA.
500,000 umeizingatia sana. Sio 500,000. Naomba usiseme 500,000.
Namba yake si unayo hivi Hanstone, eh? Hebu jaribu tuipige labda time ya mwisho, pengine anaweza kujaribu kuipokea.
Mbaki hapa.
Kwa tuandikie mata na wewe.
Okay. Yeah.
Yeah, speaker.
Stone, inakuwaje?
Kama kawaida, niambie.
Opi Boy hapa.
Niambie.
Wapi mzee?
Niko mkoa, niambie.
Eh?
Niko mkoani, niambie.
Oya, simu zangu upokei mwanangu tangu umeachia EP.
Niambie na kusikiliza sasa pokea simu yako.
Eh?
Nimepokea simu yako, ongea na usikilize.
Unafanyeje?
Nimepokea simu yako, ongea na usikilize.
Ah. Oya.
Mhm.
Nimeona umepandisha EP alafu na ngoma yangu ile tena umepandisha.
Hivi watu ni bwana.
Eh?
Nini unataka kutoka kwangu?
Unasemaje?
Unataka nini kutoka kwangu? Unataka kesi, unataka maisha yako ya mabaya kutoka kwangu?
Ah, yaani nimekuuliza swali rahisi.
Heshima sana, heshima. Heshima na kutukana tena heshima.
Ndio unanitukana hivyo au sio?
Na kuheshimu. Usinitafute ubaya sana na kuheshimu. Sawa?
Poa, tutaonana kwenye sheria mzee baba. Ila mi naomba hiyo nyimbo uifute. Unasikia?
Ah, anasemaje?
Ndio kama hivyo. Leo kapokea simu, ananiambia yuko mkoani au sio? Na namuuliza kama hivi, Maanake anajua alichokifanya. Ananitukana, umesikia? Anajibu la kuongea, ananitukana, ananiambia unataka nini, unataka kesi, unataka nini? Umeona sasa?
Nakwambia kama kesho.
Sasa kitu kama hicho mi labda nimwambie ni issue ambayo anaichukulia poa, lakini inaenda kuwa kubwa. Sababu anavyonitukana hivi, ananitolea maneno shit, ni mtu ambaye yani namjua sana. Sasa kama ndo hivi basi mi nitafanya sheria ambayo nitafanya hatua ambazo zitanilinda mimi na zitanipa faida mimi. Yeah. Kitu kama hivyo.
Lolote pengine la kumwambia, pengine labda anaweza kabadilisha uamuzi wake.
Mi nafikiri sidhani kama mtu akishaamua jambo lake huwezi kumbadilisha. Lakini kitu ambacho kama akibadilika Samia, ambacho namwambia ni kwamba afute nyimbo YouTube. Asipofuta, manake sasa hivi mimi naanza kufuata sheria. Nakaa siku 5. Najua interview atakuwa ameshaiona au wiki moja. Na nimemwambia hapa afute nyimbo. Kama asipofuta basi sheria zitafuata. Yeah.
Ndugu yangu umekuwa mnyonge, utatamani kulia, usilie bwana.
Hapana. Sio mnyonge sana. Ni mtu unajua ni, nyimbo unajua kupata idea ambayo watu wanaweza wakafly wakaenjoy ni kazi sana. Sasa mtu kama hivi mtu anachukua poa tu, nyimbo nimefanya video, nyimbo nimeigharamia kwa kiasi ambacho mimi naona ni kikubwa sana. Japo kuna watu wanagharamia hela nyingi sana, mamilioni ya pesa, lakini mimi nimefanya kwa kujuana, lakini ni hela nyingi nimetumia, nimerekodi audio, nimeshoot video, umeona? Nimefanya vitu vingi, movement, magari tumeenda hadi Tanga, umeona? Ni vitu ambavyo nimetumia gharama. Alafu mtu anakuja kunijibu kama hivi, wewe mwenyewe umeona, umesikia. Umeona? Bahati nzuri leo kapokea simu, lakini simu zangu alikuwa hapokei. Umeona? Alikuwa hapokei. Umeona?
Kwa msimamo wa mwisho sasa hivi tunaenda mahakamani, tunafuata taratibu za kisheria.
Ya, yani taratibu ambazo zinakuja, mimi nakaa wiki asipofuta nyimbo YouTube, mimi sina usemi tena. Sina usemi tena.
Shukrani sana wote. Kwanza pole sana, sio shukrani. Kwanza nikupe pole. Ndugu yangu umenywea sasa.
Asante bro, ndo hivyo. Ya, majibu ambayo yametoka kwake ni majibu ambayo kwanza yamenipa hasira. Unajua mimi nilikuwa namchukulia kama ndugu yangu. Unajua si watu tunajisahau, eh. Unaweza ukafanya mistake kwamba ngoja nifanye tu, si mwanangu, labda ile kwamba huyu si mwanangu, nyimbo yake yenyewe imekaa tu miaka 3, ngoja nifanye. Mimi nikajua labda amejisahau amefanya tu, na labda atakuja kunicheki au nikimcheki atanipa sentensi ambayo inafanyaje, inaeleweka bwana, Opy Boy 1 2 3. Opy Boy 1 2 3, lakini hajafanyaje? Hajaniambia. Sijajua labda ikoje au yani sielewi kwanza issue hadi kurekodiwa ile nyimbo. Na producer ambaye amerekodi nyimbo yangu ni tofauti na producer ambaye kamrekodi. Kwa hiyo sijajua, labda ningesema producer wangu mimi ndo amefanyaje? Amefanya ule mchongo, sina uhakika. Umeona? Kwa hiyo ni issue ambayo mimi acha tu niendelee kufight, nione jinsi gani mimi napata haki. Umeona? Kama hivyo. Nilikuwa natamani nisikie sana kauli yake. Natamani nimsikie anasemaje kuhusiana na hili hapa. Na ndio huyo hapa amepokea simu, anajibu hivyo. Umesikia?
Pole sana.
Shukrani bro.